Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2022, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi Jumatatu ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Samia Dr. Mwinyi wahimiza umoja. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Msomera kunazidi kunoga, kaya 37 kuhamia wiki hii, serikali kupeleka viongozi wa dini. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Majaliwa apongeza dini hamasa ya sensa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Muuguzi asimamishwa kumsababishia madhara mjamzito. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika sababu za CCM kuongeza muda wa fomu. Habari katika ukurasa wa tatu. Ni pia gazeti hili limeandika maaskofu tutunze mazingira, dunia iwe salama. Habari inaendelea katika ukurasa wa tatu. Dr. Mwinyi apongezwa kudhibiti wizi, kukuza mapato. Habari inaendelea katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika polisi TCRA kushirikiana usalama mtandaoni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mtego wa ajira, vijana usikimbilia wakivutiwa na mishahara inayotangazwa. Mwananchi labaini hali tofauti, wahusika wakwama kujinasua. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Kama Askofu Katoliki walia uharibifu wa mazingira, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Mufti Zuberi jitokezeni kuhesabiwa katika sensa, habari katika ukurasa wa pili. Mtoto aliyedaiwa kuuawa hifadhini kuzikwa leo, habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika wakulima 9 wakatwa mapanga, 7 washikiliwa, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Watu 9 wametajwa kujeruhiwa wakatwa mapanga baada ya kuibuka kwa mapigano kati ya makundi ya vijana wa Kimasai kutoka wilaya ya Longido mkoani Arusha. Na undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yawapa wosia Waislamu, wananchi watoa ushuhuda wa makovu inayoenda kuponya, waunga mkono usaili vigogo mashirika ya umma, waunga mkono kubana matumizi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Gazeti Majira limeandika Bashungwa ataja siri kuongezeka uwekezaji, habari katika ukurasa wa 4. ACT yajitosa migogoro ya wakulima na wafugaji, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Gazeti Majira likiandika Majaliwa atoa maelekezo mipango fursa utalii, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni baraza la Eid PM atoa ujumbe mzito, aeleza umuhimu watu kushiriki sensa watu na makazi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wamiliki shule binafsi waiangukia serikali, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Moi kutibu magoti, teknolojia ya matundu bila mgonjwa kupasuliwa, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika fisi aua akivamia kituo cha afya wagonjwa, habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika idadi ndogo mahujaji ya mshtua Rais Mwinyi, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Msuva kufunga usajili Yanga Sports Club, habari katika ukurasa wa 24.
Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wafuasi JPM kujiunga NCCR, ni walioko Umoja Party, msajili wa vyama apigwa chenga, lengo ni kumpinga Rais Samia 2025. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Mnyukano CCM, urejeo wa vigogo kutaka uongozi wa shtua, waibua mjadala, majina ya Mgeja, Diallo, Lembeli, Madabida, Azan, Shekifu ya tikisa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika RC Mongela amchapa Gambo, habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Gazeti hili likiandika shura ya Maimu yaja na maeneo 12 kikosi kazi ya habari katika ukurasa wa tatu. Wanaume wahimizwa kuandika wosia, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni viongozi wa dini kutua Msomera Ngorongoro. Waziri mkuu asema watapelekwa wakaone uhalisia wa kazi iliyofanywa na serikali. Tamko hilo alilitoa jana wakati akihutubia baraza la Eid al-Hajj jijini Dar es Salaam. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Rais Dr. Mwinyi aeleza utaratibu mfuko wa hija. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mambo mawili yatajwa kuvutia wawekezaji nchini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mufti ataka mashekh kuhamasisha sensa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru Jumatatu ya leo limeandika wasichana 823 walipotiwa kupewa ujauzito kwa siku 90 Morogoro. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makamu wa pili wa rais Zanzibar atoa mbinu ili kupunguza vitendo viovu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni fursa za Kiswahili. Watanzania tumejipanga katika kuchangamkia fursa za Kiswahili. Wasanii, wanahabari, walimu na wanasiasa wananufaika vipi? Huu ndio wakati sahihi wa kuibidhaisha lugha hii hadimu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika vipaumbele vitano vyampeleka Makamba vijijini kwa siku 21. IGP Sirro, hali ya nchi yetu ni shwari. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Jamvi la Habari likiandika NMB yashusha neema kwa walimu nchini. Habari katika ukurasa wa 5. Mwakibete aagiza TPA kupeleka watumishi bandari ya Lindi. Habari katika ukurasa wa 5. Katika michezo, gazeti hili limeandika Simba yamtambulisha rasmi kiungo Mnigeria kutoka Coastal Union. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Champion Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili baada ya kiungo Newcastle kutua Yanga mpya tishio Afrika, yawa gumzo kila kona, makocha wachambuzi wakubali muziki, watengeneza vikosi vitatu hatari, Aziz Ki anogesha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba wamkingia kifua Kiombo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Star Nigeria rasmi atambulishwa Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo Newcastle imekuja Yanga kupiga kazi, amtaja Aziz Ki, avutiwa na mipango ya kimataifa ya Yanga. Gazeti hili likiandika kisa kafu mabosi Yanga wavunja likizo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baada ya kutua Juve, Pogba akataa kusaini jezi ya Manchester United. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumatatu ya leo. Na gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.